Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji mahali popote ulipo, na hujambo na karibu tuweze kuchambua taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 awamu hii. Mtazamaji, baada ya kinara wa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya Raila Amolo Odinga kutangaza kwamba huenda akamuunga mkono kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka kuweza kuwania kiti cha urais mwaka 2027, sasa kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka ameanza kampeni ya mapema. Hii leo kiongozi huyo wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka akiandamana na viongozi mbalimbali wa muungano wa Azimio la Umoja, akiwemo yule ambaye alikuwa waziri wa kilimo, namzungumzia Mheshimiwa Peter Munya, na yule ambaye ni kiongozi ama aliyekuwa waziri wa ulinzi hapa nchini Kenya, namzungumzia Mheshimiwa Eugene Wamalwa ambaye pia ni kiongozi wa chama cha TAP Kenya, wameweza kuandamana moja kwa moja hadi kaunti ya Meru ambapo wameanzisha shughuli ya kuweza kuwasajili wanachama wapya ambao wanajiunga na chama cha Wiper. Hayo yanajiri wakati ambapo taarifa zimekuwa zikienea kwamba huenda Kalonzo akaweza kuteka nyara ngome ya eneo la Mlima Kenya ili kuhakikisha kwamba Rais William Ruto hapati hata kura moja eneo la Mlima Kenya. Ikumbuke kwamba Kalonzo Musyoka ni mojawapo ya viongozi ambao wanapigiwa upato mkubwa sana wa kuweza kumtema nje ya Rais William Ruto kwenye kinyang'anyiro cha mwaka 2027. Ningependa tu kuweza kupata maoni yako na hisia zako. Je, unafikiria kwamba Kalonzo Musyoka endapo atakuwa anawania kiti cha urais mwaka 2027 ataweza kumng'oa Rais William Ruto mamlakani, ama unafikiria kwamba hii itakuwa ni ngumu sana kwa Kalonzo kuweza kumtimua Rais Ruto na angalau angempatia tu Raila Amolo Odinga kuweza kuwania kiti hicho ili aweze kugombea kiti hicho wakati ambapo anabishana na Rais William Ruto?